Nzuri, habari yako?
Ah, safi. Kijana wako hapa Fumo wa Bongo5.
Bongo5 ndio.
Ndio. Wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na CV yake, wakisema CV yake ndogo ukilinganisha na ya Uchebe.
Ndio.
Wewe kama mtaalamu wa soka, hilo unalionaje?
Ya, nianze kwa kusema tu kwamba kwa Tanzania na kwa experience yangu, CV kwa makocha ya Tanzania sio tatizo. Tatizo limekuwa ni mfumo. Mimi CV yake sitaki hata kushughulika nayo, kwa sababu sidhani kama ni mwalimu wa kwanza kuja Tanzania mwenye CV kubwa au ndogo, na mpaka anakuja manake watu wamemwangalia kwa mizania mbalimbali na eventually wakampa kandarasi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, au naamini kwamba makocha wote ambao amekuwa akija hapa kwa ajili ya kupewa kazi kwenye timu zetu, lazima wenye timu wanaridhika na uwezo wao kwa maana ya CV. Lakini tuseme CV ni kitu kingine na utendaji ni kitu kingine. Lazima tupambanue hivi vitu viwili. Kuna makocha duniani na CV makubwa, lakini when it comes kwenye practical application ama implementation anafeli. Kwa mimi nasema tuangalie mfumo mzima wa soka la Tanzania. Walimu wamekuwa wakija hapa na CV kubwa, lakini wakati mwingine wamekuwa saa nyingine wanalalamika kutokana na mwingiliano wa majukumu, aidha viongozi pamoja na benchi la ufundi. Ile job description kwetu kwa Tanzania imekuwa ni tatizo. Makocha ni wataalamu, ni experts, lakini ni kwa kiwango gani maeneo yote wanatimiza wajibu wao inavyotakiwa? Kama ndivyo, kwa nini makocha wetu wamekuwa hawana muda hapa? Je, wanaondoka kwa sababu ya CV ama wanaondoka kwa sababu wamefeli? Na kama CV ingekuwa inafanya kazi, aliwahi kuja profesa hapa akawa Simba, lakini aliondoka, ni prof wa mpira. Kwa mimi CV sio tatizo. Yeye anaendaje na mazingira ya soka la Tanzania? Tanzania kwa mazingira mapya yanamtreat namna gani? Soka la Tanzania linampaje ushirikiano au vilabu au waajiri wake kiasi kwamba aweze kuperform na kudeliver kile ambacho anacho? Swali liko pale. Kwa mimi kwangu nasema tumpe muda tuone, time will tell, muda utazungumza. Lakini nafikiri tunahitaji pia kuendelea kujifunza. Wimbi la makocha kuondoka ondoka ni CV na nani anawaleta? Kama CV ni nzuri mpaka mtu anapewa kandarasi, at the end of the day anakuja kuonekana ndani ya muda mfupi ana uwezo. Uwezo unakuwa umeenda wapi? Isihitaji kwa sababu tu ya mifumo na namna anavyokuwa treated. Kama ushirikiano ni mdogo, kwa vyote vile atajikuta anashindwa kutimiza malengo yake baadhi, kwa sababu hapati ushirikiano unaotakiwa. Wataalamu wanakuambia football management or football administration starts from the coach. Je, sisi kwa nadharia hiyo tunaitii kiwango gani? Naomba niishie hapo.
Aha, maana watu wengi walikuwa wakiangalia kwamba ametoka Zambia, amefundisha timu ya taifa Zambia, na katika michezo yake yote minne amefanya vizuri michezo miwili tu, lakini michezo iliyobaki hakufanya vizuri na akaondoka. Sasa wakiangalia wanaona kama vile ukubwa wa Simba. Simba sasa hivi ni timu kubwa Afrika Mashariki hapa, lakini na hata Afrika inahitaji kweli kocha mwenye uwezo mdogo ukilinganisha na aliyeondoka, ama anahitaji kocha ambaye mwenye uwezo mkubwa zaidi?
Ya, niseme tu jambo moja, nitakutolea mfano mdogo sana. Makocha wengi wanaokuja hapa licha ya CV za makaratasi, hilo ni eneo jingine kabisa la kumsesi mwalimu, lakini wamekuja hapa kwa rekodi zao.
Ndio.
Wakija hapa kinatokea nini? Yaani tunatakiwa twende mbali, yaani simuongelee mwalimu kwa leo. Naweza nikatoa mifano mingi. Nimekupa mfano, aliwahi kuja profesa hapa Milovan kama sikosei, alikuwa Simba msimu, sio misimu mingi, msimu uliopita ukiondoa alikuwepo George Lwandamina kutoka Zambia, Zesco, akiwa na sifa kubwa. Kilitokea nini? Aliondoka hapa, na mpaka anaondoka yalisemwa mengi. Alikuwepo Zahera hapa juzi, wala hatujamsahau, akiwa ni meneja msaidizi wa timu ya taifa ya DR Congo, moja ya timu kubwa barani Afrika kwenye level za timu za taifa. Kimetokea nini kwa Zahera? Kwa nadhani tuangalie kwa mapana yake. CV ni kitu kingine, uwezo wa mchezaji kulingana na muktadha wa timu aliyopewa ni kitu kingine, mipango ya klabu ni kitu kingine, ustahimilivu waliompa kazi ni kitu kingine, weledi waliompa kazi ni kitu kingine, mipaka ya kutoingiliana kazi ni kitu kingine, ushirikiano ni mambo mengine. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyoweza kumsaidia mwalimu akafanya vizuri. Mwalimu peke yake hata angekuwa na CV kama za Sir Ferguson, kuna mambo ambayo anahitaji ayapate ili aweze kuexcel na kuonyesha utundu wake kwenye coaching career.
Hii ni taaluma, ina misingi yake, ina ethics zake. Hata sisi hatuangalii ethics, wakati mwingine tunaangalia kule alifanya, lakini hata hivyo mazingira yalikotoka na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Soka la kule alikokuwa na hapa ni vitu viwili tofauti. Aina ya wachezaji alikokuwa kule na hapa anaokuja kuwakuta ni watu, ni vitu hivi, makundi mawili tofauti. Background za wachezaji zinatofautiana, wamepitia wapi? Unakuta wachezaji wetu wengi hawana basics, hawapiti kwenye academies, wanakuja tunawapata huku juu juu. Huenda alikotoka alikuwa wachezaji waliofundwa na waliopikwa kutoka chini. Yale yote yana count katika mwalimu kufanikiwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni mapema. Mimi bado nashawishika kusema kwamba Tanzania CV sio tatizo, kwa sababu mpaka wanampa kazi CV inakuwa imeridhisha. Lakini kinatokea nini ndani ya miezi 6, mwaka mmoja, kabla msimu haujaisha, kabla mkataba wake haujaisha, anaambiwa aondoke. Kwa hiyo tuliangalie kwa nyanja hizo, katika parameters hizo, huenda tunaweza kupata majibu sahihi. Kwa mimi nasema mwalimu anaweza kaa ni mzuri kwa sababu simfahamu, naona tu CV zake, ama anaweza siwe mzuri kwa kuzingatia aliyofanya kule, yawezekana akawa anamsaidia. Anaweza kaa ni mwalimu wa timu ya taifa ya vijana, lakini akaja hapa akakuta kuwa timu ya taifa ya vijana kumempa experience ya kutosha kufundisha kwa mipango mipana, mipango mikubwa. Lakini pia akaja hapa kwenye club level akaona kuna utofauti kwa maana ya approach na mipango iliyopo kwenye club level. Kwa hiyo yote ni mambo ambayo yanahitaji muda, na yeye mwenyewe mwalimu atakapokuwa flexible na dynamic katika kujiadjust kwenda kufanya hii kazi mpya kwenye mazingira ya timu ambayo ni mpya kwake.
Sasa Simba tumeona wameshafanya hivyo na tayari wamemtambulisha kocha mapema mno, lakini Yanga wamempa kocha wa muda Mkwasa mpaka sasa hawajafanya maamuzi ya kutafuta kocha ambaye atakuwa wa kudumu. Unadhani una ushauri gani sasa kwa Yanga ambao mpaka sasa wanaonekana wanachelewa katika zoezi hilo?
Mimi nafikiri hatutakiwi kutafuta walimu kwa fashion kwa sababu tu fulani ametafuta, sisi tutafute. Hayo ndio mambo ambayo tunaingia kwenye ushindani ambao wakati mwingine tunaweza kushinda kujustify sababu. Yanga kubaki na Mkwasa wanaweza akawa na sababu zao za kimsingi, na bado mimi naweza nikawa nakubaliana nao, kwa sababu kubadilisha walimu kipindi hiki kwenye dirisha dogo la usajili ni tatizo sana, na katikati ya msimu yani ni tatizo ambalo kiufundi inaweza ikaifanya timu ikashindwa kujua wameferi wapi na watafanikiwa vipi. Lakini pia kuna swala zima la adaptation. Wachezaji wanakuwa wameshamzoea, ameanza kuizoea timu, ana mipango aliyoanza nayo baada ya kuanzia pale alipomkuta mtangulizi wake ameachia na mambo kama haya. Sasa kama mwalimu anabadilika asubuhi na jioni, tafsiri yake ya haraka kwenye coaching ni kwamba walimu wanaanza mipango kila siku na wachezaji wanaanza kila asubuhi na jioni. Kubadilisha mwalimu manake ni kubadilisha wachezaji, aina ya kujifunza. Kwa hiyo kujifunza kuna kutokea kwa haraka, inategemea kichwa cha mchezaji, na kuna kutokea taratibu taratibu, inategemea akili ya mchezaji na aina ya mwalimu ya ufundishaji, coaching style ama coaching philosophy, na anaweka msisitizo kwenye nini. Anaweza akaja mwalimu akagundua timu haiko fit, akaanza na fitness. Anaweza akaja mwalimu akagundua timu sio nzuri kwenye mbinu, akaanza na mbinu. Anaweza akaja mwalimu akagundua wachezaji wana get, wanaachana kwenye ufundi, akaanza kuadjust na kurekebisha ufundi. Haya yote yanamlenga mwalimu huyo mmoja. Je, muda anao?
Aha. Sasa mwalimu, swali la mwisho labda kwa mtazamo wako, unadhani bwana Uchebe Aussems amekwama wapi? Alikuwa wapi mpaka akaondolewa? Kwa sababu aliweza kuifikisha timu kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika robo finali, hatua kubwa ambayo Simba haijawahi kufika wala timu yote Tanzania. Lakini pia ameipa Simba ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, ameutetea ubingwa na akaipa ubingwa.
Ndio.
Unadhani alikuwa wapi na timu bado ipo kwenye msimamo mzuri tu wa ligi?
Na mimi naweza kusema kwamba anawezekana hakukwama, ila wenye kumtazama ndio waliona amekwama. Coaching ni endelevu. Ufundishaji wa mpira ni jaribio endelevu. Utakumbuka ndugu mtangazaji au mwandishi wa habari, Sir Ferguson alikaa zaidi ya miaka 20 Manchester United. Wenger amekaa Arsenal zaidi ya miaka 10 na kitu kwenda 20, ni miongo miwili, na bado alikuwa na timu. Ujiulize alikuwa anafanya nini, anafundisha nini? Maana yake soka linabadilika kila siku, na hasa kwa dunia sasa hivi. Sasa katika kwenda na hiyo speed na changes hizo, mwalimu naye anajifunza. Akishasoma akajifunza, ndio maana huwa kuna course, kuna refresher course, kuna mwalimu kusoma mwenyewe kama yeye na kujiongezea maarifa. Kwa hiyo anajaribu kuingiza vitu vipya kulingana na mabadiliko ya mpira yanavyokuja duniani. Coaching au kocha yeyote mzuri aachi kusoma, anasoma kila siku ili kujiridhisha kwamba anaendana na sayansi ya mpira kwa wakati huo na taaluma ya mpira kwa wakati huo.
Formation zinabadilika, nadharia ziko nyingi sana kwenye mpira ambazo zinahitaji mwalimu au anazifahamu ili kusudi aweze kutenda kazi yake kwa weledi. Sasa je, katika kufanya hayo huoni kwamba muda anahitaji muda wa kufanya hayo ili baadaye akijiridhisha uelewa wake umetosha aweze kuwasaidia wachezaji wake kuelewa? Kwa hiyo mimi nasema Aussems alikuwa hajashindwa kwa sababu yeye ameifanya timu kama wanavyosema ilikuwa kwenye ubora wake mpaka sasa hivi Aussems anaondoka, timu kwa inacheza mpira mzuri, timu inaongoza ligi, imepoteza mechi moja na kudraw moja, wakati wenzao wanapigwa asubuhi na jioni. Lazima tujiulize, timu zingine hizi zina walimu, zina wataalamu vile vile. Hata katika kuwa na wataalamu, wewe hupashi kugarantii, wewe unapaswa kushinda peke yako. Haiwezekani, kwa sababu kwenye coaching career wanakuambia ili ushinde lazima utrail mbinu za wenzio, tunaita spying. Ujue Yanga anafanya nini, Ndanda anafanya nini, KMC anafanya nini. Wale ni competitors wako. Sasa kama wale ni competitors wako, maana ni kwamba unatakiwa kujua wanafanya nini, wana train namna gani, wapi wapo weak, wapi wako strong, ili uweze kuja na approach itakayofanya uweze ku outsmart uwezo wao. Kwa Patrick anaweza kaa ameonewa kwa mtazamo wa haraka wa Tanzania kwamba timu ilitakiwa iwe hapa. Kwa nini unaamini kwamba kwenye timu 20 lazima Simba awe wa kwanza? Kwa nini? Kwa sababu timu nyingi zinacheza ligi, timu zinacheza ligi zina wataalamu waliosoma vyuo tofauti, waliocheza mpira wanacheza experience tofauti tofauti. Kwa nini timu ikifungwa muamini kwamba nyinyi hamstahili kufungwa? Kwa nini mnaingia kwenye ushindani? Kwa nini tufikirie kwamba fulani anataka kuwa bingwa? Hiyo sio ligi. Tumeona juzi Man City hapa ana hali nzuri, lakini katika hali ya kawaida ungesikia kwamba Man City anatakiwa kushinda. Kwa nini Man City ashinde? Wale wana miguu, wana walimu. Nimesema soka linabadilika. Kocha yeyote mzuri anafuatilia day to day football changes, inaita football evolution. Sasa kama ndivyo, maanake ni kwamba yote anastahili kushinda na yote anastahili kufungwa. Kwa Tanzania imekuwa ni tofauti. Timu zenye majina zikifungwa anatafutwa mchawi. Si sahihi kabisa. Tunaona Prison ana draw kule, amekuja amedraw hapa na Simba, limekuwa ni tatizo. Kama wana mtaalamu na nyinyi mna mtaalamu, kwa nini muamini mtaalamu wenu ni bora kuliko wataalamu wote? Unataka kuniambia timu zetu zina wataalamu bora kuliko wote duniani? Kuna walimu wako hapa nchini wana uwezo mkubwa, lakini kwa sababu tulivyozoea tunafikiri baadhi ya walimu hawawezi kupata nafasi wote wakati mmoja. Kwa hiyo nasema Patrick hajafeli, tuliofeli ni sisi kwa mitazamo yetu na matarajio yetu. Kilichotaka kitokea kiutokea, tunamhukumu mwalimu, tunasema amefeli. Jiulize kitu kimoja, ndugu mwandishi wa habari, kabla msimu haujaisha, tuko katikati, timu nusu ya timu zinazoshiriki ligi kuu wamefukuza makocha, timu 10 ya msori.
Ndio.
Ukiuliza, je, makocha wafai walitafutwa na nani? Ina maana walitafutwa na waliowapa kandarasi. Lakini hayo yote ni kuamini kwamba mimi sasa kitakachotokea ni timu kuwa na kukosa stability na zikashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya kubadilisha walimu asubuhi na jioni. Nimekuwa nikizungumza mara kwa mara kwenye interview zangu kwamba coaching is teaching na coaching is facilitation. Na wachezaji wako wa aina tatu. Kuna wachezaji ambao tunaita quick learners, kuna wachezaji ambao ni moderate learners, moderate quick learners, na kuna wachezaji ambao ni slow learner. Binadamu hatulingani katika uwezo wa akili, na wachezaji wako vile vile, ni kama darasa lile. Kwa kuna wachezaji wepesi sana, kuna wachezaji wazito mno, wana vipaji lakini wanahitaji muda kuweza kukopa kwenye kitu kile kile kimoja anachofundisha mwalimu. Kwa hiyo mimi nasema wenye timu tuwaachie maamuzi yao, lakini mimi kama mimi kitaalamu nasema huu utamaduni wa kufukuza makocha asubuhi na jioni bado haujaweza kutusaidia Tanzania, kwa sababu hata ukiangalia kwenye FIFA ranking bado tunahangaika kule juu. Tulibaki na Maximo hapa miaka 4, uliona Tanzania tulisogea kutoka kule juu tukaja kwenye nafasi za 100.
Ndio.
Baada ya Maximo kuondoka sababu ya kubadilisha makocha asubuhi na jioni mara kwa mara, ndio kinachotukuta nafasi ya 100 na ngapi, 150. Hatujakaa mahali pazuri penye hadhi tunakostahili wa Tanzania kuwa kwenye viwango vya soka. Kwa hiyo yote pamoja na mambo mengine, labda management and administration na vitu kama hivi, miundombinu, vifaa, uchumi sio mzuri sana kwenye baadhi ya vilabu, lakini pamoja na kubadilisha coaching style, coaching approach, coaching philosophy kwenye mpira wa Tanzania, hilo litabaki kuwa tatizo, na mimi naendelea kuamini hivyo.
Asante sana Mwalimu Kashasha.
Asante sana, kazi njema.
Asante.